Kuna barua ambayo inatembea mtandaoni ikionyesha kwamba Equatorial Guinea wameclaim kuhusiana na mchezaji Ame kwamba amechezeshwa kimakosa. Rai yako ni nini kwenye hili?
Ami sioni kama kuna tatizo pale kusema kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa amesajiliwa na taarifa ninazozisikia ni kwamba maafisa walikuwa wana taarifa kutokana na swala la jezi, lakini kwangu mimi pale sioni kama kuna tatizo lolote. Guinea wanasikia uchungu sana, tumewapiga nje ndani, bila shaka yeyote watakuwa wananungunika huko walipo, wanatafuta kisingizio chochote, lakini tarakimu moja haibadilishi. Mchezaji ni yule yule ambaye amepelekwa CAF, umri wake ni ule ule, pasipoti yake ni ile ile, jina lake ni lile lile, ni jezi tu kutoka namba 24 kwenda namba 26, na hapo ni takwimu ile moja tu 4 kwenda 6. Kwa hiyo ukitizama kuna kitu kinaitwa human error, yani makosa ya kibinadamu, kama ndio yalifanyika, lakini sidhani kama ni kitu kikubwa cha kuweza kupindua matokeo. Tumeona matokeo yanapinduliwa kwa kuleta mchezaji ambaye hajasajiliwa au mchezaji ambaye umri sio wenyewe. Lakini kwa hili mimi nafikiri Guinea inabidi wajipange tu kwa AFCON ya 27 na 6 kwa nyumbani watakoma. Sijui wataenda kulalamika wapi.
Okay, na issue ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeenda pia sana viral kutokana na vile ambavyo alivamia, watu wanasema, wengine wanasema alivamia kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba. Kuna ubaya gani kwa mkuu wa mkoa akionyesha dhahiri kwamba yeye ni anashabikia timu fulani, na kwa nini imekuwa?
Mimi nafikiri hapa issue haikuwa kuvamia wala kufanya nini. Ukisikiliza pande zote mbili, manake mimi sikuwepo Kirumba, lakini ukisikiliza Simba wanasema ilikuwa ni muda wao kufanya mazoezi, na kanuni zinasema wakati wa kufanya mazoezi hakutakiwi kuwa na mtu mwingine isipokuwa wale watu pekee ambao wanaruhusiwa kuwepo. Sasa hiyo sintofahamu ya kwamba kulikuwa na watu ambao sio watu wa Simba walikuwepo ndani. Nimemsikia pia na mkuu wa mkoa akisema kwamba alikwenda pale baada ya kuambiwa kwamba kuna tatizo na kuna watu wamefungiwa ndani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni swala kubwa. Najua na hapa sizungumzi kama mshabiki wa Simba lakini watu tunatafuta kila njia hizi zinaitwa mind games, na mimi sidhani ni kitu ambacho kinaweza kikaleta kokoro yoyote, lakini nadhani cha muhimu ni watu kuzingatia tu misingi ile. Mimi nimefanya taarifa nyingi sana za hapa ndani, za hata nje ya nchi. Ukienda kwenye timu wakati inafanya mazoezi, hata waandishi wa habari wenyewe mnapewa labda dakika 5 tu za kupiga picha na kila mtu anatolewa uwanjani. So kama kuna vitu kama hivyo vimetokea, nadhani si vizuri tu vikajitokeza, ni vitu vya kuweza kuepuka.